Nchini Uingereza siku ya jana Alhamis, uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ulifanyika ambako raia wa Uingereza walienda kwenye vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kuchagua wawakilishi wao ambao wangewawakilisha katika bunge la nchini Uingereza. Sasa mwanzo kabisa ilikuwa ni kura za maoni zilionyesha kwamba Labour Party baada ya miaka zaidi ya 14 ya kusugua benchi na kutokutoa waziri mkuu, yani kutokuongoza kwa faida ya wingi katika bunge hilo, ambayo faida ya wingi huwa ndiyo inawezesha chama kuweza kutoa waziri mkuu, yani kuchagua waziri mkuu. Bunge la Uingereza ni bunge lenye siti 650. Kwa hiyo ili uweze kutoa waziri mkuu ni lazima uwe na zaidi ya siti 326. Hapo unakuwa umevuka asilimia 50. Kwa hiyo hapo chama chako kinaweza kikatoa au kikachagua waziri mkuu. Sasa siku ya jana uchaguzi ukawa umefanyika, yani siku ya Alhamis, na baada ya uchaguzi huu kufanyika, yale yaliyotegemewa katika kura za maoni kwamba chama cha Labour Party kingeweza kuongoza kwa ushindi mkubwa yakaanza tena kujitokeza katika uhesabuji wa kura za awali uliofanywa na mashirika ya BBC, ITV, zile zinaitwa exit polls, yani kura ambazo za awali zimetoka kwenye vituo, zikawa zimeonyesha bado chama cha Labour Party kingewashinda Conservative wa kina Rishi Sunak, kingewashinda kwa zaidi ya ushindi ule ambao sio ushindi wa kawaida, ushindi wa kishindo wa zaidi ya kura 410 ambayo inakuwa ni asilimia nyingi nyingi sana kwa zaidi ya 120. Lakini sasa baada ya hizo polls, sasa hivi ni rasmi kabisa imethibitishwa kwamba nchini Uingereza kutokana na uhesabuji sasa wa zile kura kwamba chama cha Labour Party ndio chama ambacho kitaongoza, na mpaka sasa hivi wakati zoezi hilo linaendelea tayari Labour Party wameshavuka ile mark ya 326 au siti 326 na nyingine zaidi zikiendelea katika kuona yale matarajio ambayo yalisemwa kwamba watashinda kwa zaidi ya siti 310. Hao ni Labour Party wamesubiri zaidi ya miaka 14. Mara ya mwisho wao kutoa waziri mkuu ilikuwa ni Waziri Tony Blair ambaye alikaa waziri mkuu alikaa mwaka 1997 mpaka mwaka 2007. Wakaja tena mwaka 2007 mpaka 2010 akaja akakaa Gordon Brown. Baada ya hapo sasa mpaka leo hii wakawa wanasubiri, wakawa miaka hii yote wanaobadilishana ni chama cha Conservatives kina Rishi Sunak, lakini sasa hivi sasa mgombea wao Sir Keir Starmer ndio anayetegemewa sasa, baada ya kwamba wameongoza kwa zaidi ya asilimia hizo, wameshavuka 50 na watapata zaidi ya asilimia nyingi sana. Inaonyesha kwamba raia wa Uingereza kwa hii miaka 14 wamekuwa hawaridhishwi na namna ambavyo Conservatives hawa kina Rishi Sunak, kina David Cameron na wengine wote kwenye chama hicho, namna ambavyo wameongoza nchi yao, na ndio maana unaweza kuona mabadiliko haya ambayo ya kasi zaidi ya upigaji kura katika uchaguzi huu ambao kama nilivyosema matokeo yake yameendelea, yapo kwenye hatua za mwishoni kabisa kukamilisha, na tayari sasa Rishi Sunak mwenyewe ameshakubali, yani ameshakubali, na haya amekubali baada ya pale tu alipotangazwa kwamba yeye ameshinda katika jimbo lake la ambayo alikopo anagombea ambao ni Richmond and Northallerton, huko ndio alikokopa anagombea. Baada ya kuwa amepita kwamba yeye atarudi pia bungeni Rishi Sunak, lakini sasa atarudi bungeni kama mshiriki sasa hivi tu kama mwakilishi, lakini hatopata ile nafasi sasa ya uwakilishi kama ilivyokuwa mwanzo au kuwa waziri mkuu. Na yeye kama kiongozi wa Labour Party au kiongozi wa Conservatives amekiri akasema kwamba matokeo haya ni anguko kwao, lakini akasema leo madaraka yatabadilika kwa amani na utaratibu maalum kwa nia njema ya pande zote, na hiki ndo kitu cha kutupa kujiamini katika uimara na kesho njema ya taifa letu. Kauli ya Bwana Rishi Sunak amekubali baada ya kuwa katangazwa kwamba yeye kuanzia sasa hivi eneo lake hilo la Richmond na Northallerton yeye kapita, lakini chama chao kimeanguka kwa kiasi kikubwa sana.